Chingi Boy in the house. Chingi Boy, Chingi Boy kama Chingi Boy. Kwanza naomba ujitambulishe kwa majina halisi kama unapenda na utuambie kwanza kwa nini unajiita Chingi Boy.
Nasema Chingi Boy. Naitwa kwa majina naitwa Ryan Uma. Jina za mziki ni Chingi Boy Mstado. Ya hiyo jina nilipatiwa kitambo lakini nikai maintain ikakuwa sasa brand.
Aha. Aha. Okay.
Yeah.
Wewe ni msanii.
Mi ni msanii.
Lakini pia wewe ni meneja wa Stevo Simple Boy.
Yeah. Na wasanii wengine.
Wewe na Stevo Simple Boy mmetoana wapi? Mbona ukaamua kuwa meneja na wewe bado ni msanii?
Okay, Simple Boy tulikuwa marafiki before nikuwe manager, nilikuwa rafiki.
Aha.
So after mambo yake imeenda mess, alinitafuta mwenyewe.
Aha. Aha.
Akaniambia, "Chingi, vipi tunaweza saidiana?" Maanake alikuwa anaona kazi zangu, anaona vitu nafanya. So aliniambia ni vipi tunaweza saidiana tuwork pamoja.
Okay. So under what terms?
Eh?
Terms gani mlikuwa mko nazo kwamba akipata unachukua percentage ama ilikuwa ni mkataba wa aina gani? Mlisaini mkataba ama ilikuwa ni ile gentleman's agreement?
Oh. Ah, ilikuwa bado, bado.
Aha.
Lakini aliniambia mambo ikikuwa sawa, ilikuwa bado tu tusaidiane, mambo ikiwa sawa, tunakubaliana sasa tunaenda kwa contract.
Okay.
Najua kwa hii tutakuwa tunakulaje.
Ah.
Yeah.
So wewe ndio ulimchukua baada ya yeye kuachana na Vaga.
Yeah.
Kuna baadhi ya critics ambao wanasema kwamba alipokuwa kwa Vaga alikuwa anang'aa zaidi na alikuwa anafanya vitu vingi vya kueleweka tofauti na wakati ambapo wewe umemweka karibu. What do you have to say about that?
Ni maneno ya watu. Maneno ya watu hayo, hiyo inatokea. Unajua uzuri wa mtu siku zote nasema inaonekana mtu akiwa kwa sanduku. Ukiwa pale kwa sanduku ndo watu wanaona mazuri yako, wanaanza kukusifia.
Ah. Aha.
Yeah.
So vitu gani ambavyo wewe umemfanyia ambavyo vinastahili labda kuwa noticed ambavyo umemfanyia Stevo Simple Boy?
Ah, zinaonekana tu mziki, anapiga mziki.
Yeah.
Steve siku hizi anaongelewa, si kuongelewa tu kwa mambo na wasichana. Steve amepata mwanamke nini, na maintain pia hiyo brand, inaongelewa pia kwa vitu zingine vizuri, si vibaya.
Aha. Ah. Aha.
Cha pili nimetry sasa kutoa Steve kwa wasanii nikapeleka pale kwa heshimiwa. Nikamwambia Steve, you can do it.
Aha.
Ni ya kwanza nilimkutana na Salasya.
Aha.
Salasya alicome through, aka help.
Aha. Aha.
Ilikuwa tufanye kitu pia na Salasya, but akakuwa na mambo mingi.
Aha. Aha.
Ya pili nikamconnect na Babu.
Aha.
Wakakuwa marafiki, nimetengeneza urafiki kati ya Steve na hao wakubwa.
Aha. Aha.
Unaona?
Aha.
Sasa Steve anaweza kuama lakini anatafuta nani? Babu. Anaweza tafuta Babu, Babu akam through.
Okay. Akamjenga.
Inasemekana ukiwa wewe sasa kama wewe ufai kuwa na marafiki kama wewe. Tafuta marafiki wako juu yako.
Aha.
Kama ni mtu nakula 20K, tafuta rafiki anakula 500K.
Aha.
Huwa anaweza kuadvise na apanue mind game yako ipanuke sana.
Aha. Okay.
Yeah.
Wakati ulikuwa ukimsaidia, wewe ulikuwa unamsaidia ili ujilipe vipi sasa? Kwa mfano, ulikuwa unajilipa vipi? Ama labda kwa kile kinapatikana pia unajaribu angalau kidogo kupata cha kwako?
Yeah, lakini bado haikufikia hapo kiukweli.
Okay. Okay.
Manake naweza sema hata hizo ngoma tumefanya zimefaa vizuri, yes, lakini sidhani hata kama nimezi withdraw YouTube ni 10K.
Ah.
Ngoma zenye video, audio zimekula pesa mingi, lakini pesa imetengeneza ni 10K peke yake.
Ah. Eh. So hii pesa wewe ulikuwa unatoa wapi ndio mfadhili?
Nilikuwa na maisha yangu kabla.
Oh.
Yes, so ni zile tu zangu na changa changa na make sure ya Steve nini.
Aha. Wahisani unapata pia wanachangia. Okay. Kuna mengi ambayo yamesemwa. Vitu vingi sana vimesemwa. Kwa mfano, swali ambalo pia limeibuka ni kuhusiana na rent yake kwa mfano. Naye alikuwa anamlipia rent. Kuna kipindi Salasya alijitokeza akamnunulia vitu vya vifaa vya nyumba na akamlipia.
Yeah.
Who's been taking care of that?
Ni mimi.
Oh, wewe ndio unalipa rent? Hustle yako
Ya soul yangu.
unalipia rent. Kwa hivyo ile ya Salasya iliisha.
Namlipia rent. Ai, kitambo gani? Ile ni kitambo sana. Ilikuwa sijui mwezi wa 4 ya 5.
Sasa yeye anaishi na wewe ama anaishi kivyake, wewe pia kivyako?
Kila mtu kando. Lakini tunapenda sana kwa pamoja.
Ah. Aha.
Ndo nikimwelekeza zaidi, fanya hii, unafaa kufanya hii ndio ikuwe right.
Aha. Aha.
Yeah.
Critics wamejitokeza pia baada ya yeye kudondoka. Siku ya yeye kudondoka ni kitu gani kilitokea? Kwa sababu pia inasemekana kwamba mlikuwa alijitoa kwako. What led to yeye kuamua kujitoa kufanya kazi na wewe?
Hakujitoa, ni mimi nilijitoa.
Oh,
Yeah.
Haya.
Mimi ndo nilijitoa I think 3 days before. Yeah.
before aje kwa interview.
Before aje kwa interview.
Aha, kwa nini ulijitoa?
Nilijitoa kwa sababu vitu Steve ni mtu anaweza sikia naongelewa vibaya. Anajua kizuri kenye nimemfanyia lakini haezi ongea. Unaulizwa, anaulizwa ako tu. As in, haezi jisimamia kama mwanaume mwenyewe aseme mimi na huyu tumepitia hii, imekuwa ni hivi na hivi. Yaani anataka aendeshwe akili. Sijui unafahamu?
Ah, aha.
Anataka aendeshwe akili. So
So asili yako ni kwamba watu wakikuzungumzia vibaya yeye
Hasemi kile ambacho
asemi haezi simama anaongea sema hapana Tuva usiongelee manager hivyo.
watu gani hao ambao wanakuongelea vibaya?
Eh? Wa kwanza ni familia yao.
Inaonekana kulingana na kauli ya brother yake hapa ni kwamba ni kama ambao kuna vitu ambavyo haviko sawa kati ya wewe na familia. What's the problem?
Si ndo hizo nachukua Steve napeleka kwa babu siendi nao.
Unasemaje?
Nachukua Steve napeleka kwa Salasya siendi nao, wanadhani napata kitu kule.
Wanahisi kwamba unamtumia.
Wanahisi namtumia kitu hawajui. Salasya hajaniambia nipeleke Steve. Mimi ndo naomba Salasya nataka nipeleke Steve uongee na yeye.
Ah. Aha.
Si babu ananipigia ananiambia Chingi naomba unilete Steve.
Ni wewe ndio unatafuta.
Mimi ndo nawatafuta, wakinikubalia nawapeleka.
Aha. Okay. Tukio ambalo lilitokea la yeye kuanguka. What is your opinion about kile ambacho kilitokea? Unasema kwamba haukuwa na yeye.
Before kuja interview nilimtafuta, huwa namjali sana. Hata kama tumekosana huwa namjali kwa sababu najua weakness yake. Nilimtafuta nikaenda kwake. Nikapika, nilimpikia vizuri, nakumbuka ni saa 3, nikapigia dereva. Nikamwambia we njoo by saa 4 kupate hapa, tunaenda wapi? Tunaenda interview. Nikapikia Steve. Steve alikula. Alikula ni waru, nilipika waru hiyo siku. Maanake mwenyewe aliniambia najisi na waru. Nikapika waru, nilienda nikanunua, nikachonga.
Kwa hivyo alikuwa amekula, uliwajibika ukawa.
Alikula vizuri mpaka akaongeza na ugali. Nikamwambia utamaliza, nitamaliza.
Okay. Ndio akaenda interview. So baada ya tukio ulichukua hatua gani?
Akaenda interview. Baada ya tukio mamake tunaongeanga sana, ama ndugu zake tulikosana.
Aha. Ulikuja labda hapa
Hapa nilifika, manake Steve, yeah, nilifika na yeye.
hiyo siku Friday, ukamchukua ukampeleka hospitali ama ulimpeleka nyumbani?
Ilikuwa ni saa 4 kisha mimi pia nilikuwa nimeshtuka, ila Steve aliniambia kosa.
Aha. Iko sawa.
Manake ilikaa tu ni kitu ameanguka then akaamka immediately, haikuwa na mambo mengi.
Okay. So ulimpeleka home. Na siku ya pili familia yake ikaja ikamchukua.
Sasa yeah, asubuhi ilikuwa twende wapi?
Aha.
Hospitalini.
Familia ikaja ikamchukua.
Ikamchukua na asubuhi 6.
Wakaenda naye.
Kama bado analala akaamshwa.
Ndio wako naye mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kuna kauli ambayo iliwahi kutokea ikisemekana kwamba yeye mwenyewe alisema kwamba mke wake yule mtoto aliyompata kwamba si wa Stevo Simple Boy.
si wake.
Na mke wake pia inadaiwa kusema kwamba wewe pia ulichangia hiyo kauli ya Stevo Simple Boy kusema kwamba mtoto si wake. Ningependa wewe kama meneja utuambie mtoto, kwa ufahamu wako, mtoto wa Grace ambaye ilikuwa ni kama mke wa Stevo Simple Boy ni wa Stevo Simple Boy ama kuna mhusika?
Sema ukweli.
Sasa hiyo siwezi changia, wanajijulia wenyewe. Mimi alienda tu kunichomea.
Kwa opinion.
Eti mimi na Steve sirudi nyumbani, sijui nini mambo na mimi nilikuwa nawapenda sana.
Aha.
Nikawakutanisha wale nikawaambia
Mimba ni ya Steve kwa maoni yako ama
Steve mwenyewe aliniambia si yake.
na wewe kwa maoni yako?
Mimi najuaje? Mimi siwezi jua. Labda walikosana tu kila mtu akaamua.
Ashike zake.
Lakini Steve anapenda yule mwanamke, so kitu inaweza fanya Steve afike hapo, maybe tu sijui.
Aha. Okay, labda yeye mwenyewe atatueleza hilo ama tutamtafuta pia mke wake.
Yeah. Yeah.
Anyway, kwa sababu ya muda nafikiri tutamalizia hapo, lakini kuna vitu ambavyo labda kimoja tu ningependa kujua, what next now? Familia imemchukua, will you go back and try to help Steve? Utajaribu kummanage ama ndio umemwachia? Kwa sababu kuna watu wengi pia wamejitokeza wanataka kumsaidia.
Sasa unajua mi nimeishi na Steve kiundogo. Kisha Steve nilipigiwa jana nikaambiwa Steve hajaenda hospitalini.
Aha.
Mi nilipigia anti yangu fulani daktari akaniambia hiyo inaweza kuwa fatigue.
Aha.
Unapata? So sahii bado watu wanajua Steve ako kwa mikono yangu na wale wamemchukua wamemkazia huko. Vitu kama hizo zinazidi kunipatia stress zaidi.
So utamsaidia ama itabidi?
Wakimtaka namwachia, wakimtaka nawaachia kwa sababu wanaona ni kama pesa zake zinakula. Wa manage pia wakule hizo pesa basi hao.
Okay.
Haya, asante sana. Wacha tumalizie hapo kwa sasa, tunakuja kupeana shilingi 5,000. DJ Flash, labda tukipigia mshindi ngoma ya Chingi Boy.